Rais William Ruto ametoa changamoto kwa mataifa kuchukua umiliki wa mfumo ama mifumo yao ya afya, akionya kuwa kutegemea ufadhili kutoka nje kunadhoofisha ustahimilivu katika kufikia usawa wa afya. Rais aliyazungumza haya katika mkutano na Shirika la Afya Duniani pamoja na Rais wa Slovenia Natasa Musar mjini New York katika ziara yake kwa kongamano la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko Marekani.
Rais William Ruto akiwa New York kwenye mkutano wa UNGA 80 pamoja na Rais wa Slovenia Natasa Musar alisema bajeti ya afya ya Kenya shilingi bilioni 300 inatoka ndani ya nchi. Alisisitiza umiliki wa wananchi, ushiriki wa jamii na kukusanya rasilimali ili kupunguza msaada wa nje.
But today our 300 billion shillings health budget is wholly 100% mobilized using domestic resources by Kenyans. It speaks to sustainability and predictability. Social participation is therefore not only a moral obligation, but also a financial strategy that reduces waste, increases efficiency, maximizes impact, and builds ownership.
Ruto alisema Kenya ina wahudumu wa afya jamii 109,000 wanaosaidiwa na malipo ya serikali. Aliongeza kuwa bajeti shirikishi ya kidijitali na mitandao bora ya afya msingi inaleta uwazi, uwajibikaji na ushiriki wa wananchi katika huduma za afya.
We have empowered community health promoters with medicines, smartphones, and stipends, co-financed by both levels of government to ensure that last mile delivery of essential services is done. We have 109,000 community health promoters around Kenya, and we facilitate them to visit every home.
Rais wa Slovenia Natasa Musar alisisitiza kuwa kuimarisha ushiriki wa kijamii ni muhimu kwa usawa, afya na ubunifu. Aliwataka vijana, mashirika ya kijamii na mashirika ya kimataifa kujenga ushirikiano unaoendeleza imani, mshikamano na maendeleo jumuishi kwa mustakabali wenye usawa zaidi.
So by empowering and institutionalizing social participation and inclusive policy making, we can build more trust on our health systems and align services with the needs of diverse communities. Evidence shows that this approach delivers better outcomes, improves compliance, and drives innovation at every level.
Rais William Ruto alitaja ufadhili wa tabia nchi kuwa kikwazo kikuu kwa maendeleo ya Afrika, akisema masharti yasiyo ya haki yanazuia upatikanaji wa rasilimali. Alibainisha kuwa eneo linawekeza katika mageuzi ya sera, fedha za ndani na mpango wa dola bilioni 100 kwa umeme safi.
We are reforming our policies, mobilizing domestic capital, and building strong project pipelines to attract global investors. Just last week, 8 of Africa's leading financial institutions signed a cooperation framework aimed at unlocking US dollars 100 billion in investment.
Viongozi walisisitiza kuwa changamoto za dunia zinahitaji hatua za pamoja, ugawaji wa rasilimali kwa usawa na ushirikishwaji jumuishi, wakitoa wito wa mshikamano ili kusukuma mbele usawa wa afya, udhabiti wa tabia nchi na maendeleo endelevu kwa wote. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.